Kabla hatujaenda sehemu nyingine, kulikuwa kuna maneno mengi sana, wachezaji sio waaminifu, wanauza mechi. Mnapambana vipi na mambo ya namna hii? Kwa sababu hata msimu uliopita yamezungumzwa sana mambo haya.
Teddy, hamna eneo gumu kama hilo unalongelea. Ni eneo gumu sana, alafu lina shida. Kwa sababu ni eneo ambalo ndani yake limejengwa na hisia nyingi zaidi. Umeelewa eh? Limejengwa na hisia nyingi. Na of course na hisia zinakuja kutokana na historia ya nyuma. Umeona eh? Yes, kwa sababu mengi haya mambo yanayotajwa mengine hayana ushahidi. Mengine unakuta yana ushahidi tu wa kimazingira, lakini hayana ushahidi ule wa moja kwa moja.
Ndio.
Bwana fulani tulimuona na nani, fulani tumekuta anaongea na fulani. Si umeelewa? Ule wa kimazingira tu, lakini sio ule wa moja kwa moja. Umeona? Na ndio maana hakuna mtu alishaye kuja na ushahidi ule wa moja kwa moja, bwana huyu hapa sisi.
Kupokea hela.
Yes. Umeona? Zimekuwa ni hisia. Sasa zinaposemwa na watu wengi, ndio kama nilivyorudi pale, hivi vilabu vya watu. Watu wengi sasa wanapokuwa wanashadadia lile jambo na nini na nini, inaanza kuwa disturbance kwenye uongozi. Inaanza kuwa sasa ni kero. Umeona? Na wengine mpaka wanakuja wanasema bana, wasiwasi akili. Mshaanza kuwa na wasiwasi wa akili.
Lisemwalo lipo.
Sasa na haya mambo nakuta sio kwamba ni siri, yani kwamba yanaongelewa kwenye uficho, yanakiwa yanaendelea hivyo.
Tuachane na eneo hilo. Tuhamie kwenye eneo la transformation. Sehemu ambayo hata ukimgusa mtu yoyote wa Simba hakupi majibu ambayo yameeleweka. Mara mwisho mlituambia transformation imekwama FCC. Ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa sasa hivi?
FCC washamaliza eneo lao, washamaliza kulifanya. Sio, umeelewa? Ilikuja kulikuwa na maelekezo yalitoka kutoka serikalini. Sawa? Serikalini namaanisha BMT, lakini namaanisha na Rita. BMT wao walitaka tufanye baadhi ya marekebisho kwenye katiba. Kama unakumbuka mkutano wetu mkuu wa mwezi Januari wa mabadiliko ya katiba, tuliyafanya hayo mabadiliko.
Ndio.
Kwa tukamaliza hilo zoezi. Likaja zoezi lingine la Rita ambalo nafikiri hata kwenye mkutano mkuu wa juzi liliongelewa. Rita walitaka tuende tukabadilishe katiba ya ile bodi ya wadhamini.
Ibadilishwe.
Katiba iliyokuwepo kule ya Rita ya bodi ya wadhamini iko toka mwaka 1900 na ngapi huko ndio iliyokuwepo. Kwa hiyo inatakiwa ibadilishwe. Ndio hiyo nakumbuka tuliileta pale ili wanachama waweze kuipitisha.
Waweze kuipitisha.
Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu nyingine ambayo ilikuwa imekwamiepo hapo. Umeona? Lakini kulikuwa na hoja zingine za kabidhi wasii mkuu kwa maana ya Rita ambazo zipo kwenye upande wa sheria pamoja na bodi yetu ya udhamini wanaendelea kuzimalizia kuzijibu. Kulikuwa na hoja zingine za serikali.
Ndio.
Kwa haya maeneo yote mawili nazungumzia ni serikali. Yes.
Transformation ikikamilika ndiko ambako mtakwenda kutafuta thamani upya ya klabu ama mtatumia hiyo ambayo ilikwisha kufanyika?
Kuna kikao kimoja cha bodi tuliongea tukaligusia hilo, tukasema kuna haja ya kutathmini upya hizi mali pamoja na madeni ya club baada ya kukamilika kwa hii transformation ili tupate updated status, yani status ambayo ipo kwa sasa hivi ikoje, umeona, ambayo itatuwezesha, kwa sababu utakapotaka kwenda kwenye kuuza hizi hisa kwenye soko la hisa au vyovyote vile itakavyoamuliwa kipindi hicho, jinsi gani tutadili na hizi hisa, ni lazima ziambatanishwe na mali pamoja na madeni ya club yajulikane kwa kipindi hicho, sio, umeelewa? Ili kuweza kutoa thamani halisi ya zile hisa ambazo zinaenda kuuzwa. Kwa sababu mwekezaji yoyote ambaye anataka kuja kuwekeza kwenye klabu ni lazima ajue klabu yako ina mali kiasi gani, sio, umeelewa? Au taasisi yako ina mali kiasi gani na madeni yake ni kiasi gani, sio, umeelewa?
Ndio.
Ili ndo unatoa hela yako unawekeza katika hiyo. Kwa hiyo tutakuja kufanya hiyo tathmini. Yes.
Nakumbuka mlifanya mkutano mmoja pale Gombina. Ilikuwa ni msimu uliopita, mwaka jana. Ni mwaka huu huu.
Mwaka huu ulikuwa.
Ni mwaka huu. Mlizungumza masuala mengi sana ya transformation, uwekezaji na vitu vingine. Watu wengi wengine walifurahia, wengine hawakupenda. Lilikuwa ni jambo kubwa sana ambalo naweza kusema lili break internet.
Kwako ilikuwaje na mapokeo ya kile ambacho mlikizungumza?
Mapokeo yalikuwa tofauti.
Mm.
Yalikuwa tofauti.
Mhm.
Wapo ambao walielewa, lakini wapo ambao hawakuelewa. Lakini wote huwezi ukawahukumu. Umeona?
Mm.
Kutokana kwanza na muda, lakini pili hata na mkutano wenyewe, kwa maana ulikuwa hauna nafasi ya kuweza kutoa ufafanuzi wa mambo ambayo tulikuwa tumeyaongelea.
Mm. Mm. Ndiyo.
Umeona eh? Lakini kubwa zaidi, na wengi ambao walikuwa wamechukizwa, walichukizwa zaidi na lile eneo nilikuwa nazungumzia, lile eneo nilikuwa nazungumzia mambo ya michicha sijui nini, umeshanielewa? Wengi wamechukizwa na kile kieneo. Nasema sehemu zingine hizo hazina shida, lakini kwa nini uliingiza ile michicha sijui nini? Of course, kwanza niombe radhi wote ambao walikalifishwa na hiyo na ile kauli, ile sentesi ya kusema michicha sijui sandals sijui na nini, unaelewa.
Sentensi. Mm.
Lakini ilikuwa tu ni lugha ya picha. Kwa sisi Waswahili tunasema lugha ya picha ya kuonyesha ni extent ya kiasi gani ya fedha ambazo mwekezaji anataka ziingizwe katika nani yake, katika himaya yake.
Mm. Hali ilivyo. Mm.
Kwa hiyo niombe radhi wote kuanzia president mwenyewe, baadhi ya wajumbe wa bodi, kwa sababu wapo na wenyewe wengine walikaraishwa na yale maneno, umeona, pamoja na wanachama na wapenzi wa mpira wa miguu kwa ujumla.
Mm.
Lakini cha msingi tu haikuwa na nia mbaya au nia ovu.
Mm.
Nia tu ilikuwa ni katika kueleweshana na wale viongozi wa matawi na viongozi wa wilaya waliokuwepo pale, kuelewa tu status ya klabu ikoje.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hiyo ndio ilikuwa nia ya msingi.
Mm.
Lakini of course kwa sasa hivi yale mambo yote yamerudi ndani na president mwenyewe karudi.
Mm.
Kuna kamati ambazo zimekaimishwa hilo zoezi, wanaendelea na kulifanyia kazi.
Wanaendelea kulifanyia kazi.
Yes. Yeah.
Kuna jambo ambalo niliruka hapo awali kuhusiana na namna ambavyo mnasajili. Mnatumia mfumo gani kwa mpaka mchezaji anakuja kuvaa jezi ya Simba?
Okay. Sisi kwa sababu hatuna mtu anaitwa mkurugenzi wa ufundi,
Mm.
tunachokifanya tunatumia scouting.
Mhm.
Sisi tuna scout. Wapo ambao ni rasmi kwa maana tulimtambulishaga, nakumbuka Males, lakini kuna wale ambao sio rasmi kwa maana wanasaidia tu, tunafanya nao kazi, tunawalipa tu pa session.
Yeah, ndio. Mnafanya nao kazi. Mm. Mhm.
Kwa mfano kama kipindi cha dirisha dogo kikifika, wanaleta suggestions. Na hili lazima watu walielewe. Watu wanahisi scout anasajili. Hapana, scout asajili.
Anapendekeza.
Scout anapendekeza. Nakumbuka kuna siku alianza kumkashifu yule scout na nini na nini. Hapana, tumtendee haki. Yeye anapendekeza, yeye anatuliza sisi. Baada ya kupokea ripoti ya kocha. Ripoti ya kocha inataja nafasi. Na yule watu wengine waelewe. Kuna watu wanaambia kwa nini usimwachie kocha asajili? Kocha asajili. Duniani kote makocha huwa asajili. Jana kama mmeona kuna taarifa imetoka kwamba Edu ameondoka Arsenal anaenda kujiunga na Nottingham Forest.
Mm.
Edu ndo alikuwa anasajili Arsenal na sio Arteta. Sio leo. Kocha anaweza akachangia mawazo kama anavyofanya scout.
Mm.
Sio leo. Kwa mfano Fadlu anaweza akasema bwana, mimi nafikiri kuna striker huyu wa Enyimba na striker huyu wa Al Hilal na striker huyu wa nani, hebu waangalieni hawa. Sio umeelewa? Sisi wale tutawachukua, tutampa scout. Hebu wale tuangalizie hawa wachezaji. Scout wale wana software kwa ajili ya kufanya analysis za wachezaji.
Ndio.
Sisi tunachomwambia scout ni nafasi. Bwana kocha amesema anahitaji midfield ambaye wa juu, mshambuliaji. Hebu tuangalizie kwenye market. Yeye ataleta wachezaji 7 au 5, wote wa midfield kwa hiyo nafasi. Anambia kati ya hawa nyinyi angalieni. Sasa katika kusajili kuna vitu vingi tunaangalia. Kwanza lazima muangalie sheria kwa maana ya mikataba.
Mm.
Wana mikataba yao ikoje? Si umeelewa? Lakini pili lazima muangalie bajeti yenu, uwezo.
Ndio.
Si umeelewa?
Mhm.
Lakini cha tatu lazima sasa ndio mnarudi pale kwenye ile playing style. Je, Simba inahitaji mchezaji wa aina gani kutokana na nature ya Simba wanavyocheza? Si umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo vitu vyote kwa ujumla wake ndio vinatufanya sisi tusajili. Kwa hiyo maskauti watatuletea watu. Wakishatuletea sasa ndio sisi tunaanza, bwana huyu vipi? Hebu mchekini huyu.
Bwana huyu kasema yeye hawezi kuhama. Mnaachana naye. Huyu wa pili na anatupangia kwa order of preference kwamba the best ni huyu wa kwanza, anayefuatia huyu hapa, anayefuatia hivi, wa mwisho kabisa ni huyu hapa, the least one.
Yeah.
Anatupangia hivyo. Kwa hiyo mnaanza na huyu wa kwanza. Mkimcheki unakuta yuko Al Ahly. Anaambia sasa mimi siwezi kuondoka Al Ahly nikaja Simba. Mnaachana naye. Wa pili unamkuta labda anacheza huko nani huko Angola, Petro Atletico. Anaambia mimi naweza nikaondoka, nipeni dola milioni 1. Mnakuja sasa kwenye bajeti, mnayo dola milioni 1?
Vigumu.
Unasema bwana, kutokana na bajeti yetu huyu hatumwezi, tunaachana naye.
Namba 3.
Tunakuja namba 3 sasa. Namba 3 anakuambia bwana, mimi mkataba wangu unaisha mwisho wa msimu huu, lakini mimi I'm interested to play with Simba, nataka nije Simba. Sawa, tupe nani yako, ndo mnaanza ile michakato ya ndo mnamsajili, unakuja, si unaona? Yes. Lakini ukisikia kwa mfano wenzetu wa Ahly wamesajili mchezaji bilioni 5, ndo hizo sasa. Yaani wao wameenda na ule wa kwanza moja kwa moja. Wewe waambia wewe njoo, tuambie unataka shilingi ngapi? Nataka dola milioni 2, tupe account number.
Basi.
Shughuli imeisha.
Kwa wakati mwingine pia kumpata mchezaji mzuri pia fedha inachangia.
Kabisa, kwa asilimia kubwa. Kwa asilimia kubwa. Mimi nikupe mfano mmoja tu wa huyu Mpanzu.
Sawa sawa.
Wewe story ya Mpanzu unaweza kusikia lini anakuja Simba?
Muda mrefu sana.
Muda mrefu. Kwa nini alikuwaje?
Utasikia fedha, utasikia ameenda huku, ameenda Ubelgiji.
Issue ilikuwa ni fedha. Na ni fedha kwa sababu alikuwa ana timu ambazo zilianza kuwa na dau ya juu zaidi kuliko sisi.
Sasa imekuwaje sasa hivi ametoa Simba?
Nafikiri huko inawezekana labda vitu alivyokuwa anahitaji na nini. Unajua sometimes na wenyewe kwenye klabu wa wachezaji wana vitu ambavyo wanataka. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano mmoja. Wakati tunataka kocha, tunamchukua Benchika. Benchika alikuwa na ofa zingine kubwa zaidi ya kwetu Simba Sports Club. Alikuwa na ofa ya kwenda Kaizer Chiefs ya zaidi ya dola 100,000 kwa mwezi mshahara wake. Lakini masharti waliokuwa nayo Kaizer Chiefs walimwambia tunataka uje peke yako. Sasa Benchika anafanya kazi kama timu, yuko yeye, ana msaidizi wake, ana physical wake, ana golikipa wake, ana kocha wake wa magolikipa.
Anawasaidia.
Anataka aje kama timu. Wakamwambia a, sisi tunakutaka wewe tu, hao wengine wote utawakuta hapa Kaizer Chiefs. Akasema siwezi. Si umeelewa? Lakini kaja Simba ambao mshahara haufiki hata nusu ya huo ambao walikuwa kaahidiwa kule Kaizer Chiefs.
Kwa Kaizer.
Kwa hiyo umeona mazingira nayo sometimes, ndio nakupa mfano sasa Mpanzu. Ikana na mazingira nayo mchezaji yeye nani ipo nyingi zinatokea tu, mchezaji anaacha dau kubwa anaenda kwenye dau dogo.
Kwa sababu tu ya mazingira.
Yes, kwa sababu ya mazingira. Kuna wachezaji hawataki kwenda kucheza Saudi Arabia pamoja na kwamba wanawekewa mzigo mrefu. Anakuambia bwana, mimi bado naendelea kucheza hapa hapa England. Sio, umeelewa?
Ndio.
Yes.
Sasa kwa nini Simba hamna mkurugenzi wa ufundi? Na tunafahamu faida za kuwa na mkurugenzi wa ufundi.
Yes, sio Simba tu. Na hili naomba watu walielewe, sio Simba tu. Hii karibia hata vilabu vyote hapa Afrika. Wengi, vilabu vingi havina mkurugenzi wa ufundi. Shida ya mkurugenzi wa ufundi ni moja. Kwanza, qualification zake ni lazima awe kama kocha. Kimsingi, yaani lazima awe kocha.
Kocha.
Sio, umeelewa? Ndio unamweka pale mkurugenzi wa ufundi. Kitendo cha kushamweka tu pale mkurugenzi wa ufundi ana qualification hizo, yeye na kocha ni tatizo.
Kwa nini?
Kwa sababu yeye ndio bosi. Sio, umeelewa?
Ndio.
Ataanza kumuingilia kocha. Na makocha hao unavyowaona hawa wanasema zile playing philosophy au policy zao za uchezaji ni tofauti. Kila mmoja ana kitu ambacho anaamini. Kuna mwingine anaamini kwenye kudefense, unashinda goli moja lakini ufungwi. Kuna mwingine anaamini kwenye kushambulia tu, hata ukifungwa tatu unashinda nne. Sio umeelewa? Kuna mwingine anaamini kwenye midfield, kujaza midfield na nini. Sio, kwa kila kocha ana filosofia kutokana na jinsi alivyosoma na anavyoamini. Sasa unakuta filosofi ya mkurugenzi wa ufundi na filosofi ya kocha ambaye amemwajiri kama head coach vinatofautiana.
Zinatofautiana.
Kisha tofautiana, yule amkubali. Itaanza majungu kila siku kwenye management, bwana huyu kocha hatufai. Tumuondoeni. Hivi na hivi. Mnajikuta mnaanza kubadilisha makocha.
Anaondolewa.
Umeona? Au kuna mwingine unakuta moja kwa moja anaanza kuadmire na yeye kuwa kocha. Kwa hiyo maana yake nini?
Anatoka.
Lazima yule amuondoe ili awe kocha. Kwa hiyo timu nyingi zilizojaribu kuwa na wakurugenzi wa ufundi ziliishia kwenye hiyo migogoro. Kwa hiyo nini ambacho sasa kinatakiwa kufanyika? Kitu ambacho kinatakiwa kufanyika ni kwamba unaweza kuwa na mkurugenzi wa ufundi ambaye sio permanent employee, sio mwajiriwa moja kwa moja.
Akawa anafanya kama consultant, kama mshauri, yani awe mbali na ile club, lakini anafuatilia na nini, anatoa ushauri na vitu kama hivyo.
Ndio.
Akishakuwepo pale tu, mara nyingi huo msigano lazima utokee. Mara nyingi lazima huo msigano lazima utokee. Na unaona vilabu vyote, sio sisi tu, sisi tunaona vilabu vyote.
Hata hapa Tanzania
Tanzania hapa kuna vilabu vilishajaribu kuwa na wakurugenzi wa ufundi. Sasa kuna mmoja kati yao lazima aondoke. Akaaji, amalizi msimu.
na mara nyingi mkurugenzi wa ufundi ndo anakuwaga kocha, kocha akiondoka.
Aidha mkurugenzi wa ufundi au kocha. Yes. Na mara nyingi mkurugenzi wa ufundi anakuwa acting coach. Umeona? Yes. Muulize Tiboroa atakwambia.
Hatari, hatari kweli kweli. Umewahi kufanya kazi kwenye sekta ya habari?
Naam.
Unadhani sekta hii ina mchango gani katika maendeleo ya soka?
Bwana. Yaani mimi ukiniuliza sekta ya habari ina mchango gani kwenye maendeleo ya soka ya nchi yetu, I say inawezekana kama ndo namba moja. Yaani mchango wa sekta ya habari ndio namba moja.
Ndio.
Kianzia kwa maana ya broadcasting yenyewe, kwa radio, lakini kwenye TV, lakini kwenye reporting yenyewe, nyinyi wanahabari, waandishi, the way mnavyoripoti ligi yetu imechangia kwa kiasi kikubwa kukuza soka letu.
Ndio.
Na nini kimechangia? Moja ni transparent. Umeelewa?
Ndio.
Lakini pili, ushirikiano. Mna ushirikiano mkubwa sana. Umeelewa? Kwa maana ya nyinyi na viongozi ambao wanaendesha mpira kwenye vilabu lakini na kwenye mashirikisho. Ushirikiano mkubwa sana. Mlikuwa mnapata taarifa na nini na nini. Of course zipo ambazo mnakuwa sometimes hampati, lakini asilimia kubwa mnapata. Hii ni tofauti sana na nchi zingine. Waandishi wa habari hawapati ushirikiano mkubwa kutoka kwenye mashirikisho, kutoka kwenye vilabu. Hawapati. Umeona? Na ndio maana alivyoingia Wallace Karia akapitisha kanuni ile ya, akaisimika tuseme kanuni ya club licensing ya kusema kwamba kila klabu lazima iwe na afisa habari. Hii imetusaidia sana sisi kupata taarifa za Namungo, kupata taarifa za Ken Gold, kupata taarifa za Simba, na hii yote inasaidia zaidi katika kukuza soka letu. Na hiki niseme tu kwamba niwape kongole waandishi wa habari. Ndio maana unaona hata wenzetu majirani zetu hata wanapokuja kujifunza kwetu moja kwa moja, eneo ambalo wanaanzia ni hilo. Ni lazima muhakikishe kwamba ligi yenu inakuwa reported. Watu wanajua nini kinaendelea kwenye ligi yenu.
Ndio.
Si ndio? Ratiba za ligi lazima zijulikane. Lakini sisi kuna nchi unaweza ukafika hujui siku hiyo kama kuna mechi, lakini kuna mechi inachezwa. Mimi labda nikupe mfano mmoja. Sio wakati tumeenda kucheza na Lady Agosto Angola, mimi nilienda hapa. Ile mechi ilikuwa haina kiingilio.
Bure.
Bure kabisa, bure. Lakini ilikuwa haina watu. Sio, kuna jamaa wangu mmoja nikamuuliza, nikamwambia bwana, unakuta watu wenyewe hata taarifa hawapati, hata hawajui kama kuna mechi hiyo. Sio, umeelewa? Yaani hapa nataka nionyeshe jinsi gani umuhimu wa wanahabari jinsi ulivyo. Sio, umeelewa? Zamani ilikuwaga kipindi kile cha Fati ya TFF, ilikuwaga lazima yule afisa habari wa TFF au Fati kipindi hicho lazima aite waandishi awaambie ratiba ya ligi ikoje. Sio, umeelewa?
Kipindi hicho hata mitandao ya kijamii hakuna.
Hakuna, lakini lazima watu wasikilize kwenye redio. Kwa hiyo lazima wamsikilize aseme kwamba kesho Namungo sio atacheza na nani, kesho kutwa sio atacheza na nani, sio, umeelewa? Lakini sasa hivi inapostiwa tu kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu anajua mechi ikiahirishwa baada ya masaa mawili matatu, kila mtu anajua mechi hii imeahirishwa. Si umeelewa?
Ndiyo.
Kwa hiyo wanahabari mmeitendea haki tasnia ya football na michezo kwa ujumla, mmeitendea haki. Watu wengi wanafuatilia ligi yetu, wanafuatilia michezo yetu kupitia kwenye vituo vyenu, kwenye media zenu za habari.
Shukrani sana.
Yes, mimi natumiwaga kuta mtu yuko Marekani, nimeona nani wewe posti hii kweli? Si unaelewa? Maana yake ni kwamba tunafika. Kwa hiyo nyinyi kazeni buti, endeleeni kutupa support sisi watu wa football.
Tukimalizia malizia, msimu huu Simba mmefanya maamuzi mengi magumu sana, ikiwemo pia kwenye kubadilisha kikosi chenu. Maamuzi ambayo mmeyafanya mpaka sasa hivi hamjayajutia na mnayaonaje na yamewalipa pengine?
Mfano kwenye maeneo gani?
Tunapozungumzia katika eneo la usajili, mliondoa baadhi ya wachezaji mkaleta wachezaji wengine ambao wengi ni wapya, lakini pia mkaleta kocha mpya.
Hapana. Hapana, kwa sababu sisi bwana, the way tunavyofanya kazi tunafanya tofauti sana na vilabu vingi. Kuna ile kauli anasema huyu kocha asiingiliwe huyu, msimuingilie viongozi, sijui na nini. Sisi kocha haingiliwi na mtu yoyote. Hakuna kiongozi yoyote anayemuingilia kocha. Na ndio maana hadi sometimes waga inatokeaga, mnaona hadi sisi viongozi tunalalamika. Ile ni sign, maana yake kocha anafanyaje? Hajaingiliwa. Lakini unapomuingilia kocha huwezi kulalamika. Utakuwa unajisikia mwenyewe kwenye nafsi, lakini ile ni mimi ile, mimi nimeshiriki ile.
Wewe mwenyewe ulishinikiza fulani acheze.
Si umeelewa? Hakuna mtu anayemuingilia kocha. Hakuna. Kwa hiyo inapokuja sasa kocha anakuja analeta ripoti, tunaijadili katika level ya kiweledi ya hali ya juu. Bwana, hii nafasi nafikiri hawa waliokuwepo hawaitendei haki. Mimi nafikiri tulete mwingine. Sasa tunamwambia hatuwezi kuleta mwingine wakati hawa wapo. Ni lazima either wote wawili au mmoja aondoke, ampishe huyo anaoingia.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio.
Anasema huyu hapa aondoke. Sawa, tunaondoka. Kwa hiyo maamuzi yote ambayo tumefanya ni maamuzi ambayo yamefanywa kitaalamu zaidi. Na ndio maana unakuta mara nyingi si huwa hatujuti. Mara nyingi sisi huwa hatujuti.
Hamjutii.
Yes, hatujuti. Unless otherwise labda aje atokee mchezaji yeye mwenyewe aseme tu bwana, mimi nataka niondoke. Si umeelewa?
Ndio.
Shida ni nini? Ah, basi tu nimejisikia kuondoka, si na nini na nini hivi na hivi, tunaondoka.
Mnamwachia naenda.
Hapo palikuwepo mtu anaitwa Israeli
Mwenda.
Mwenda. Tumetoka kumsajili msimu huu. Tuko Zanzibar tunacheza na Muungano, kombe la Muungano.
Ehe, ndio.
Kasajiliwa, akafika Dar es Salaam, akaingiziwa na hela yake yote.
Ghafla anataka kuondoka.
Akasema anataka kuondoka.
Na nyinyi hamna hiana, mkamruhusu.
Kabla turudishie hela yetu. Karudisha hela yetu akaondoka. Anataka kwenda kwa amani kabisa.
Kwa amani ya Bwana. Hongereni sana. Bwana, Simba, tuzungumze Simba, mna mashabiki wengi, hata pia Young Africans ndio timu ambazo zina mashabiki wengi. Nataka tuzungumze nyingine. Kwa nini hizi timu zinakosa hata kumiliki uwanja? Zina uwezo wa kwenda sehemu kwa namna sisi watu wa nje tunavyoamini na kuwashawishi, lakini kuna vitu ambavyo vilabu hivi kongwe vinashindwa hata kumiliki. Tuzungumze kwa Simba zaidi, kwa nini?
Kwanza mimi sitaki kuvisemea vilabu vingine kwa sababu sijui plani zao, sijui sera zao, sijui mipango yao ni nini. Nitaizungumzia Simba kama Simba Sports Club.
Simba ndio.
Sisi tuna uwanja, tunao Bunju, lakini haupo katika level au katika standard ambayo watu wengi walikuwa wanatarajia kuiona, si ndio?
Ndio.
Lakini kwa asilimia kubwa kilicho ambacho kimetusimamisha Simba kufanya hiyo development ya masuala ya uwanja ni transformation.
Basi.
Yes. Kiuhalisia ni transformation. Kwa sababu unapoenda kwenye transformation, kwenye haya mabadiliko, tumezungumzia hapo swala la valuation, si ndio? Lazima tutathmini mali pamoja na madeni. Sawa. Sasa tuko kwenye transformation. Na moja ya mahitaji ya kwenye transformation, hitajio linalohitajika ni kuzihamisha hizi mali kwenda kwenye kampuni.
Ndio.
Sio, umeelewa? Ni moja ya process hiyo transformation. Sasa tukasema kama tunahamisha mali tunaweza kwenye kampuni, kwa nini tufanye development sasa hivi wakati bado hatujamaliza hii transformation? Kwa nini tusiende tukafanye uendelezaji huu wa viwanja tukiwa na mwekezaji kwa 100%, tufanye naye kwa pamoja? Na of course hii tulijadiliana, na kama unakumbuka president wetu Mr. Mo alienda Bunju akaenda kufanya survey, umeona? Na kuna wataalamu tayari sasa hivi wako rendered, yani tayari wameshaandaa. Na kumbuka hata kwenye juzi kwenye mkutano mkuu alisema hilo, wameshaandaa.
Alizungumza ndio.
Tunasubiria tu kwa sababu transformation is almost at the final stage. Yani tukimaliza tu wale jamaa wanaanza kazi. Lakini sasa kuna vitu viwili. Inawezekana Bunju ikawa tu ni training complex kama vile unavyoona Manchester United wana Old Trafford alafu wana Carrington Training Complex.
Sehemu mbili tofauti.
Sehemu mbili tofauti. Tunaweza kuwa na sehemu kwa ajili ya training tu ambao ni Bunju, zikajengwa na hostel pale kwa ajili ya under 17, under 20, Queens pamoja na senior teams.
Ndio.
Alafu tukawa na eneo lingine kwa ajili ya match day, kwa ajili ya uwanja, kwa ajili ya mechi. Kwa zote hizi ziko kwenye plan ambazo tunaziangalia jinsi gani ya kuzifanya, kwa sababu ukiangalia hata miundombinu ya kufika mpaka Bunju kwa ajili ya mechi, assume tumeweka uwanja wa mechi Bunju, the way logistic ya kufika mpaka kule na yenyewe kidogo mtihani, kwa sababu unapozungumzia match day unazungumzia fedha, unazungumzia finance, sio issue tu ya kucheza mpira, lazima uingize fedha.
Ni mbali. Yeah.
Kwa hiyo lazima leo ni eneo ambalo ni strategic la kimkakati ambalo tunaweza tukapata fedha tunapokuwa tunacheza mechi.
Ndio, ndio.
Yes.
Mashabiki wenu kuwafanya waichangie klabu fedha kupitia jezi na viingilio, nadhani inatosha. Kuna kulipa ada. Simba hatuoni wanachama wapya wa Simba ambao wana, ingawa najua hilo swala lipo kwenye eneo zaidi la idara ya wanachama.
Yes. Kwenye katiba yetu wakati tunaenda kwenye transformation iliangaliwa sasa tunaenda kwenye mabadiliko, si ndio? Tunaingiza uwekezaji, tunakuwa na kampuni. Je, hawa wanachama wanaingiaje kule kwenye kampuni? Kwa hiyo waliokuwepo kipindi hicho wanafanya mabadiliko, walifikiria jambo la busara na la msingi, wakasema lazima kuwepo na mtu ambaye atadili na wao wanachama wakati kampuni inaendelea kudili na mambo yake. Sio, umeelewa? Kwenye katiba yetu sikumbuki ni ibara ya ngapi ile, imenitoka kidogo, inatuelekeza tuwe na mtu anaitwa mkurugenzi wa wanachama na mashabiki.
Na mashabiki.
Huyu mtu yeye kazi yake kubwa ni kuangalia affairs na mambo yote yanayohusu wanachama, mashabiki pamoja na matawi yao.
Ndio, ndio.
Sio, umeelewa? Sasa huyu mtu tulikuwa naye mwanzoni pale kuwepo Hashim Mbaga, lakini baadaye ikatokea mambo ya hapa na pale akaondoka.
Akawa ameondoka.
Kwa hiyo akawepo mtu ambaye anakaimu, lakini sasa kutokana na uwezo wake na nini kidogo mambo yamekuwa yamemuia vigumu. Kwa hiyo mwezi wa 8 kama una kumbukumbu, tulitangaza nafasi ya kazi ya mkurugenzi wa wanachama na mashabiki. Walitokeza wanachama wa Simba ambao wanahisi wana sifa za kuweza kukaa kwenye nafasi, na tuliwafanyia interview. Walikuwa kama 11 hivi, na tuliwafanyia interview. Kwa muda wowote tutamtangaza huyu mkurugenzi. Kazi yake ya kwanza ni hiyo ambayo naizungumza, ni kuhakikisha wanachama wanashiriki kwa njia moja au nyingine katika kuchangia klabu yao kupitia hizo member fees, kupitia mashabiki, sio, umeelewa?
Ndio.
Lakini vile vile kuorganize matawi yetu yamekuwa kama yamekufa hivi, eh? Lakini yeye ndo anatakiwa coordinate, sio, umeelewa? Lakini vile vile pamoja na vikao vyetu na nini kwa ujumla. Kwa hiyo tunamisi huyu kiungo mchezeshaji hapa ambaye anaitwa mkurugenzi wa wanachama na mashabiki.
Bwana CPA, mimi kwa leo nikushukuru.
Mimi nashukuru sana na nafurahi mmekuja, tumeongea, tumepiga story mbili tatu, wana Simba watapata taarifa mbili tatu za klabu yao.
Ndio.
Kwa hiyo kama tulivyoongea mwanzo kwamba nyinyi watu wa media bwana ni watu muhimu, mnatusaidia sana kupeleka taarifa kwa wapenzi na mashabiki wetu wa Simba na wa football kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana Kishamba Media.
Shukrani sana kwa nafasi ambayo umetupatia.
Asanteni sana.
Shukrani sana bwana mtazamaji, naamini umefurahia mahojiano haya na CPA Issa Masoud, huyu ambaye ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club, na tumezungumza naye masuala mbali mbali. Jina langu ni Teddy Tino, kwa heri kwa sasa. Nyuma ya kamera alikuwa Adam Almasi.